Na kama ambavyo mnajua ndugu zangu wa Tanzania na waandishi wa habari, leo imekuwa siku ambapo zimezuka taarifa mbalimbali za kuongea na waandishi wa habari. Kwanza asubuhi, waziri mwenye dhamana ya mkataba akaamua kuita wahariri wote. Press conference ambayo imekwenda kwa masaa 8, ambayo ni historia katika nchi yetu. Nikategemea basi saa 8 watamaliza Mbowe na Chadema tutaanza. Lakini baadaye tukasikia tena kwamba rais naye ana mkutano na waandishi wa habari saa 9 hii, anaapisha watu fulani fulani katika makao yake ya kimamlaka. Lakini sisi tumesema tulishapanga jambo hili, tutaendelea nalo. Nawashukuru sana waandishi wa habari ambao mmefanya ujasiri wa kuja, na tuna hakika kabisa kwamba taarifa hizi zitafika kule tunakokusudia zifike, kwa sababu zinaendelea kuchochea mjadala. Kwa hiyo leo nitazungumza swala la bandari peke yake. Hilo la maridhiano na mambo ya hifadhi za wanyamapori na waraia zetu wanaoko katika maeneo yenye migogoro, hayo tutayafanya next week. Ili leo mimi sijamsikiza Mbarawa amesema nini, lakini sihitaji kumsikiliza kiongozi yoyote wa serikali. Na usikiliza mkataba unaopaswa kujieleza, mkataba unaopaswa kujiongoza. Basi. Kwa hiyo bila kujali waziri ametoa maelekezo gani, sisi tunajikita kwenye mkataba. Basi. Sasa ndugu zangu wanahabari, kwanza nawapa pole kwa wale ambao mko juani. Nitakwenda kuzungumza moja kwa moja maazimio ya kamati kuu ya chama chetu. Nisianze tangu mwanzo, sijui nini imekuwaje, kifungu gani. Wanasheria wabobezi wa nchi wameshamaliza kazi hiyo. Wanasheria wabobezi ndani ya vyama vya siasa, ndani ya taasisi za dini, ndani ya mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali na katika taasisi huru vile vile wameshajadili vifungu na vifungu vinatutosha. Leo Mbowe na kwenda kwenye maazimio ya kamati kuu. La kwanza, kamati kuu inalitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuta azimio lake la kuridhia mkataba wa uendeshaji wa bandari nchini kwa sababu mkataba huo hauna maslahi yoyote kwa nchi yetu. Hilo ndio azimio la kwanza la kamati kuu ya Chadema. La pili, kamati kuu ya Chadema inaitaka serikali kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria wote walioshiriki kuingiza nchi yetu kwenye mkataba huu mbovu ambao haurekebishiki na umelidhalilisha taifa letu. Kwamba watu wenye akili zao katika mataifa mengine wanatuona watu milioni 65 ni kama mabungazi. Sasa haiwezekani watu wachache wakaliingiza taifa letu kwenye fedheha, alafu na bado taifa zima la watu 65 likalia na hawachukuliwi hatua zozote. Kwa hiyo hilo ndio azimio la pili la kamati kuu. Azimio la tatu, kamati kuu inaunga mkono jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na wananchi mbalimbali nchini kupinga mkataba huo, ikiwemo wale waliochukua hatua za kufungua kesi dhidi ya serikali kwa ajili hiyo katika Mahakama Kuu ya Tanzania mahali popote na sehemu mbalimbali katika taifa letu. Namba 4, kamati kuu imeazimia pia kwamba itashirikiana na wananchi kupitia makundi mbalimbali bila kujali itikadi zao katika kupinga mkataba huu wa uendeshaji wa bandari nchini. Namba 5, kamati kuu inawahimiza wananchi kwamba mkataba wa bandari pamoja na mikataba mingine ya siri ambayo ni mibovu inayoliingiza taifa kwenye hasara kubwa ni chachu ya kuona haja ya kuendelea kutaka nchi yetu kuwa na katiba mpya ambayo itaweka utaratibu wa namna ya bunge na vyombo vingine kupitia mikataba hiyo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Namba 6, Kamati Kuu imeazimia kwamba ikiwa bunge na serikali havitachukua hatua kuhusu malalamiko ya wananchi dhidi ya mkataba wa bandari, chama kitaanzisha na kuhamasisha umma kuchukua hatua kali dhidi ya serikali mpaka itakapousitisha mkataba huo. Namba 7. Kamati Kuu imeridhika mkataba huo hauna maslahi yoyote kwa nchi yetu na haukubaliki kwa Chadema na kwa mtu au taasisi yoyote inayoitakia nchi yetu mema. Kwa maneno ya mtaalamu maarufu wa sheria nchini mwetu, huu ni mkataba wa haki kwa upande mmoja, yaani Dubai, na wajibu kwa upande wa pili, yaani Tanzania. Kumpa haki zake, huyu ni profesa wetu, Profesa Shivji.
Kamati Kuu imeridhika kuwa mkataba huu ni kinyume cha katiba ya nchi, kinyume cha sheria za nchi na kinyume cha sheria za kimataifa.
Namba 8.
Mkataba umepelekea serikali hii ya CCM kuwasilisha muswada wa kubadilisha sheria zilizohusu umiliki wa rasilimali asili za nchi yetu ili kujaribu kuuhalalisha. Namba 10. Kamati Kuu imebaini kuwa hakuna utafiti wowote wa kisayansi uliofanywa na serikali na ukawekwa kwa umma kuthibitisha ufanisi au uduni wa bandari zetu na ubora wa Dubai Port World ili kushawishi wananchi juu ya ufanisi utakaotokana na Dubai Port. Kila jambo lilifanywa kisirisiri, lilifanywa kienyeji na hakuna data zozote zinazotokana na utafiti zaidi ya matamko ad hoc yanayotolewa kuhusu faida zinazopatikana ambazo haziwi backed na any scientific finding. Namba 11. Kamati Kuu imejiridhisha kuwa wananchi hawajui asili wala shabaha ya mkataba huu wa DPW, na wao ndio waathirika wakuu wa maamuzi haya ya serikali. Namba 12. Kamati Kuu imetambua hakuna utafiti wowote wa kisayansi kuonyesha njia mbadala za kuboresha ufanisi wa bandari. Utafiti huo kama ungefanyika ungesaidia wananchi kulinganisha faida na hasara za kila mbadala unaopendekezwa. Badala yake tumeletewa Dubai Port World ikiwa imeshasaini mkataba, ili sisi kama taifa tukiachiwa jukumu moja tu, sio kuujadili, kuuridhia. Ni mwenda wazimu tu anaweza kujipa ujasiri wa kujadili mkataba ambao umesharidhiwa, haujaridhiwa, ambao umeshatiwa saini. Unajadili nini? Watu wameshaanguka mkono. Kamati Kuu imebaini hakuna utafiti uliofanywa na serikali kuonyesha faida za kifedha wanazozungumza, wala hakuna ushahidi wa utafiti uliofanyika kuonyesha faida zisizo za kifedha zitokanazo na umiliki na uendeshaji wa bandari. Faida na hasara halisi hazipaswi kuwa kinadharia, bali ndizo zingekuwa sehemu ya vigezo vya kuamua taifa lifuate mbadala na maamuzi yapi. Kamati Kuu imebaini hakuna utafiti wowote uliothibitisha kuwa unyeti wa bandari kwa usalama wa taifa umezingatiwa kabla ya kuingia mkataba huu. Ndugu zangu, our national security ni paramount. Tungetegemea serikali hii kabla ya kutulazimisha kuingia kwenye mkataba, basi tuambie imefanya maandalizi gani kutuhakikishia Watanzania kwamba security ya taifa letu haiwi jeopardized. 15. Kamati Kuu imejidhihirisha kuwa hakuna ushahidi kwamba serikali ulifanya uchambuzi wa kiuchumi, kijamii, kisiasa, kiusalama kabla ya kuamua na kusaini mkataba huu. Kama hayo yangefanyika na yakawekwa wazi, mjadala juu ya bandari usingekuwa hivi ulivyo. 16. Kamati Kuu imejiridhisha pasipo shaka kuwa serikali Bunge na baadaye Chama cha Mapinduzi vilikurupuka na kujaribu kuficha mapungufu ya mkataba kwa propaganda na taarifa zisizo za kweli. Matokeo yake sasa inagombana na wananchi, inawagawa ushawishi wenye hoja na ushawishi. Badala ya kujibu maswali, serikali ni magumu zaidi kila inapojitetea. Namba 17, kufikia makubaliano na Dubai Port World haukufuata kanuni za kisheria, kisiasa, kisayansi na hata kitaaluma. Na hata mfumo wa serikali kujibu hoja za wananchi haufuati kanuni za kisayansi na za kitaalamu. Ndio maana unasikia wananchi wengine tayari wameanza makundi yanayotumika kutetea mkataba si makundi yenye dhamana jambo husika, bali limegeuzwa jambo la sanaa. Jambo zito kwa usalama wa nchi linageuzwa ni swala la utani wa kisanii. Kamati Kuu imejiridhisha kuwa kwa kuwa hakuna utafiti, ushahidi wala tathmini ya kina iliyofanywa na serikali juu ya jambo hili, na kwa kuwa serikali imekosa majibu yenye ushawishi kwa umma, na kwa kuwa chama tawala na serikali hawasikilizi maoni ya wananchi juu ya rasilimali zao, sisi Chadema kama serikali inayosubiri kuingia madarakani tunatoa msimamo wa mwisho ufuatao. Kwa sababu hizi zote na sababu nyingine nyingi, msimamo wa Chadema ni kwamba mkataba huu ufutwe wote. Aidha, itatumia njia ndani na nje ya nchi yetu kuhakikisha kwamba mkataba huu unafutwa na rasilimali za nchi yetu na maslahi ya taifa letu yanalindwa. Kamati Kuu imekubali kwa kauli moja kuwa mifumo yote ya chama nchi nzima iongeze juhudi za kuufahamisha umma wa Tanzania ubovu na athari za mikataba na mkataba huu kwa nchi yetu. Kamati Kuu sasa imeridhia Operation Plus 255, katiba mpya inayoendelea sasa iongezewe wajibu wa kuwa Operation 255 katiba mpya, okoa bandari zetu. Kamati Kuu ya chama chetu kitaunga mkono uwekezaji wowote mkubwa unaotokana na utafiti wa kisayansi usiohatarisha usalama wa nchi yetu, ikiwemo utaifa wetu, yani sovereignty, wenye uwazi na tija kwa pande zote mbili na utakaolinda uhuru, haki za taifa letu. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimesema nizungumze maazimio haya, na kama nilivyoanza katika hotuba yangu mapema, nilisema chama cha siasa ni taasisi, na kama taasisi hatuna wajibu wa kusema tu, tuna wajibu wa kusema, wajibu wa kusikiliza. Wengine walikuwa wanalalamika, Chadema mbona msemi? Sisi tunasema, alafu tunajipa muda kuwasikia wengine nao wanasema nini, kwa sababu sisi tunaongoza watu. Tutakapokuwa chama kasuku kwamba tunasema Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tutakuwa ni kasuku, hatutakuwa chama taasisi, chama kikubwa kinachofanya maamuzi kwa niaba ya vikao. Ndio sababu baada ya maamuzi ya vikao vya kamati kuu, nikizungumza Mbowe nazungumza with authority, kwamba nazungumza kwa nzima. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, nimesema sisi kama chama tuna operation hii ilipobuniwa na kuanzishwa, ilibuniwa na kuanzishwa kwa ajili ya kujikita kwenye kampeni ya kukiuisha chama grassroots, lakini wakati huo huo kujenga hamasa ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sasa jambo hili la bandari kati ya operation. Kwa hiyo operation yetu hii Kimsingi inakusudia na itatupeleka nchi nzima. Hakuna operation kama hii imeshawahi fanywa yote cha siasa tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi vya siasa. Majimbo 264 ya nchi yetu, kwenye kata zote za taifa hili, na tunakwenda kuzindua Operation Plus 255 katiba mpya okoa bandari zetu, kwa kwenda kutangaza namna Chama cha Mapinduzi na serikali yake wanavyonajisi nchi yetu kwa mikataba ambayo haina tija kwa kizazi cha leo, kizazi cha kesho na kizazi cha kesho kutwa. Tutazindua operesheni hii Kagera tarehe 28 mwezi huu. Mimi binafsi nitafanya mikutano 70 katika muda wa wiki 3. Makamu mwenyekiti wetu Tundu Lissu na atafanya mikutano mingi hivyo hivyo katika maeneo tofauti, na mingine tutafanya pamoja. Tunaanza mkoa wa Kagera, ratiba hii hapa tarehe 28. Tunakwenda mkoa wote wa Geita, tunakwenda mkoa wote wa Mwanza, mkoa wote wa Shinyanga, Simiyu na Mara. Tukimaliza mikoa 6 yenye majimbo ya uchaguzi 49, tunachukua break kidogo. Hakuna kata tutaiacha. Na kata hii na kanda hii ya hizi kanda za ziwa ni kanda ambazo hazijashtuka kwamba mkataba huu unawahusu wao. Watanzania walio wengi wanajadili bandari ya Dar es Salaam, na wengine wanajadili kwamba kuna mikataba mingine inayokuja itarekebisha. Propaganda hiyo sisi hatuinunui. Ngoja niwaambie ndugu zangu, bandari za Tanzania zilizoko chini ya mamlaka ya bandari Tanzania, kwa sababu yawezekana Watanzania walio wengi hawajajua the magnitude, ukubwa wa tatizo hili. Kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mamlaka ya bandari, part 1 kwa shedu ya sheria hii ni bandari za mwambao wa bahari, bahari kuu za mwambao wa bahari. Kuna bahari kuu, kuna bahari kuu, bandari kuu na bandari ndogo ndogo. Bandari kuu kwa mujibu wa sheria ya bandari ambayo ni sheria ya muungano ni bandari za Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na Zanzibar. Part 2 wanazungumzia kitu kinachoitwa auxiliary ports, yani bandari nyingine ndogo ndogo za mwambao wa bahari. Hizi ni bandari ya Bagamoyo, bandari ya Kwale, Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko, Lindi, Mikindani Mtwara, Pangani Tanga, Mafia, Songosongo, Chake Chake Pemba, Mkoani pamoja na Wete. Hizi ni bandari za bahari. Mkataba huu unaenda vile vile nchi yetu kuachia miliki na uendeshaji wa bandari zote za kinachoitwa inland waterways, bandari za maziwa makuu katika nchi yetu ziko hapa. Major ports katika maziwa yetu ambayo serikali haitaweza kusogeza hata tofali moja bila kibali cha Dubai. Mwanza Kusini, Mwanza South, Mwanza North, Bukoba, Kemondo Bay, Bukoba huko Kagera, Nansio Ukerewe, Musoma, Kigoma, Kasanga, Itungi, Manda, huku ni kule Lake Nyasa, Liuli na Mbamba Bay. Kama vile haitoshi, ziko bandari nyingine ndogo ndogo, make zote hizo ziko chini ya mamlaka ya bandari Tanzania na ziko kwenye sheria, na mkataba huu unahusu vyote hivi. Tunavisarenda. Shirati, Kinesi, Maisome, Kome, Bukondo, Kahunda, Chato, Nyamirembe, Nkome, Muharamba, Buchosa, Nansio, Solima, Karumo, Tongwe, Kirando, Talia, Kapela Msenga. Naona niokoe muda. Ndugu zangu waandishi wa habari, Chadema tumesema kama chama kikuu cha upinzani tunakwenda kuonana na wananchi. Tukimaliza kanda ya Ziwa tutakwenda kanda ya Nyasa, kwa sababu nao wanaguswa kwenye Lake Nyasa. Itoshe kusema mwambao wote wa pwani tutaugusa, tutaligusa taifa zima. Namalizia kwa kusema wajibu hoja wote wa serikali hawatuambii mambo ya kitafiti. Wanakazana kutuambia Dubai Port World ni kampuni kubwa, hakuna anayekataa. Kwamba ni kampuni tajiri, hakuna anayekataa. Hoja yetu Chadema na Watanzania wote wanaopiga kelele sio Dubai. Dubai amekuta dodo, afanyeje? Wawekezaji wa nchi za nje wakitukuta Watanzania tumelala, wanapita na sisi wiki moja. Uongo jamani? Tatizo sio Dubai, wala tusikae tunawahukumu Dubai. Dubai wamekutana na mtu ambaye anakubali kila kitu, yeye ndo alaumiwe. Sisi tunawalaumu viongozi wetu waliotuingiza. Dubai wao wanafanya biashara na dunia nzima. Lakini hoja yetu sio ukubwa wa Dubai. Hoja yetu ni mkataba gani mmeingia na hawa watu wa Dubai. Dubai ni taifa kubwa, lina uchumi mkubwa, lina uwezo mkubwa, hatukatai. Lakini Dubai mmeingia mkataba nao wa namna gani? Sio tu kwamba unatunyima sisi, lakini unatudhalilisha sisi kama taifa. Naunga mkono na rejea uwekezaji wowote ambao una utafiti, una uwazi, una tija kwa wote, kwa mwekezaji na kwetu sisi, ambao hauharibu uchumi wetu, unapandisha uchumi wetu, ambao hauhatarishi usalama wetu, hautunyimi hadhi yetu kama nchi yenye sovereign state, ambao ni sovereign state. Asanteni ndugu zangu waandishi wa habari. Haya mengine naomba ruhusa niyapakue wiki inayokuja, ili tumeze kwanza kidogo kidogo na wananchi watafakari. Tunawaomba kanda ya Ziwa wajiandae kutupokea, na viongozi wetu wengine tayari wameshatangulia kanda ya Ziwa. Kule ndiko tunakokwenda kuonyesha sisi ni chama gani. Na tunaomba wote ambao wamekwazika na udhalili huu tuliofanywa na Chama cha Mapinduzi waone aibu kubeba kadi ya Chama cha Mapinduzi. Wale Watanzania wote waliokwazika, na waomba tunapokuja Kagera, Geita na Mwanza, tutakusanya kadi na vifaa vyote vya CCM kwa wale waliokasirika na udhalili huu. Onyesheni kwa vitendo kwamba mmechukia kilichofanywa na serikali. Asanteni sana. Notebook. Of course.
Chama. Karibuni. Asia, karibu.
Asante. Mi naitwa Asia Gamba, natokea Mwanzo TV. Katika makubaliano ya kamati kuu kuhusu mkataba huu, Moja ya hoja ni kwamba mlisema kwamba, kama nitakuwa nimeelewa vizuri, mmesema kwamba mtachukua hatua iwapo serikali haitawajibika katika mkataba huo. Sasa swali langu ni kwamba ni hatua gani ambazo mtazichukua? Tunataka mtuweke wazi kwamba ni hatua gani. Tunakumbuka kuna maandamano yalifanywa na vijana, lakini maandamano yale yaliishia patupu. Sasa je, ni hatua gani tofauti na maandamano labda?
Nashukuru Asia. Mwandishi mwingine mwenye swali? John, karibu.
Asante. Mimi naitwa John, natoka Jambo TV. Naomba niulize maswali matatu Mheshimiwa. Kama ulivyosema, asubuhi tulipata fursa sisi waandishi kumsikiliza waziri na watendaji wa serikali walikuwa wanatoa ufafanuzi na jambo hili. Moja kati ya sababu kubwa waliozungumza leo kwamba kwa nini tunakimbizana na jambo hili. Wewe umesema hakujawahi kuwa na utafiti wowote ule kwamba bandari ya Dar es Salaam ina shida kwa namna ilivyo. Lakini leo nani Hamza Johari ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya majadiliano ametoa baadhi ya statement kama ushahidi kuonyesha kwamba kwa sasa bandari ya Dar es Salaam inaanza kukimbiwa kwa sababu ya inefficiency, na akasema nadhani si mwezi uliopita watu wa Zambia wameshaanza kuangalia namna gani wanaweza kutumia bandari nyingine, na akaenda mbali zaidi akasema watu wote wanaovuta nyuma jambo hili ni watu ambao kwanza wanatumika na watu ambao washindani wa hii bandari, kwa sababu amesema nchi za jirani zimeona wivu kwenye jambo hili. Sasa kwa kauli hii na kwa tafiti hizi ambazo serikali imetoa kwamba tusipochukua hatua kwa sasa bandari itaondoka.
Nenda moja moja kwenye swali John.
What is your comment? Swali la pili, umesema bandari zote zitakuwa chini ya Dubai, na hili jambo limeibuka hata leo asubuhi. Wanachokisema wanasheria, wanachokisema walivyokuwa wanafafanua leo kwamba kwenye hicho kipengele wametumia maneno will not shall. Kwa tafasiri yao ni kwamba itakachokifanya Tanzania ni kuinotify tu DP World kwamba tunafanya jambo hili, lakini sio kwamba ni binding document, binding statement kwamba ni lazima sisi Dubai World ndio tuchukue jambo hili. Swali la tatu, Utanganyika na Uzanzibari. Baada ya wewe kutoa ile kauli ya rais na waziri wake wanaziuza wanazigawa bandari za Tanganyika, ilileta sintofahamu kubwa sana. Mbowe ukaanza kulaumiwa kwamba unataka kuugawa muungano, unafanya personal attack kwa viongozi. Mimi nakufahamu kama mtu ambaye ni nationalist. Sasa swali langu mimi, unajutia ile kauli yako au bado unasimama na ule msimamo kwamba Wazanzibari wanataka kuiuza Tanganyika? Swali la mwisho, msimamo wenu huu ni mkali sana kwa kweli, ni moja kati ya misimamo ambayo mimi nimeshuhudia, misimamo mikali sana, lakini wakati huo huo unatoa msimamo huu, mko mezani na CCM na serikali yake mnajadiliana. Tutegemee kwamba msimamo huu unadhani wewe hautaleta si kwamba ndio mwanzo wa kuachana na hii ndoa ya Chadema na CCM na serikali yake?
Nashukuru John. Karibu.
Naitwa Christopher James, natokea Radio One. Mimi labda swali langu lilikuwa kwamba tumemwona mwenyekiti hapo ameweza kutuambia kwamba
Endelea.
ameshatuambia kwamba DP World ni kampuni kubwa sana kwa cha upinzani na Watanzania wamekuwa wanatazamia sana nyinyi. Labda mna uchambuzi mingine ukifananisha kama unaambiwa kwamba wako London, wako wapi, mnaweza kutofautisha vipi mkataba ambao labda sisi tunaingia na mikataba mingine na katika kipengele kimoja kwa kimoja ili Watanzania waweze kukijua? Hilo nalo limekaje kwa upande wa chama cha Chadema katika kuoanisha mikataba ambayo DP World imeingia na nyinyi mnaichambua inaenda tofauti gani ili mpaka kufikia kiasi kusema kwamba hii ni bogus treaty na hii imefikia katika kiwango hiki. Mimi swali langu ndio.
Nashukuru. Dada karibu.
Asante. Naitwa Makrina, natoka East Africa Radio na TV.
Matrina.
Makrina.
Swali langu la kwanza, umeeleza kwamba mnaenda kufanya operation katika majimbo 262, lakini pia kama serikali haitasitisha mkataba huu, basi mtashinikiza wananchi. Kwa maana ipi? Ya kuingia barabarani kwa maandamano. Lakini kama ni kuingia barabarani kwa maandamano, mnaamini kwamba maandamano ndio njia ambayo inaweza ikatatua tatizo hili ambalo lipo kwa sasa hivi? Swali la pili, naona mmetoa maazimio yenu ambayo ndio msimamo wa chama, lakini kwa sababu tunaona kuna mikutano mbalimbali ambayo inaendelea ikiwa inahusisha viongozi, wadau mbalimbali wa masuala ya bandari na vitu kama hivyo, na tunaona kuna baadhi ya viongozi wa Chadema ambao wamekuwa wakishiriki, ambao ni viongozi wa kamati kuu, wamekuwa wakishiriki katika mikutano hiyo, na wengine wakitoa kauli ambazo zinaonyesha kwamba wanaunga mkono kile ambacho kinaendelea. Sasa mnaamini kwamba ndani ya Chadema wote mko wamoja, ama hawa ambao wako tofauti na haya maazimio ni wasaliti ndani ya chama?
Nashukuru. Kaka, karibu.
Asante, naitwa Raidani, natokea Jambo. Ukiangalia kwenye maadhimio yenu ya pili, mmesema ya kwamba mnaitaka serikali kuwachukulia hatua wale wote ambao wamehusika na jambo hili, lakini mara kadhaa Chadema, hasa viongozi wake waandamizi, hata makamu mwenyekiti kwenye baadhi ya mikutano yake hivi karibuni amenukuliwa akisema kwamba mhusika namba moja wa jambo hili ni rais wa Tanzania, na kwa sababu katika dokumenti ambazo zimeonekana naye pia kuna sehemu ya saini yake. Ujumbe mnaotuma kwa rais ni upi? Kwa sababu kiongozi wa serikali ni yeye, kama kuchukua hatua manake yeye mngeweza achukue hatua kwa watu wengine. Kwa hili kauli ambayo na maazimio mlioyafanya na kile ambacho mlichokuwa mnakifafanua nyuma, mnatoa ujumbe gani kwa rais?
Jamii Forum, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Anthony Benedict na nafanya na watetezi
Jina vizuri.
Rudie jina.
Anthony Benedict.
Anthony Benedict.
Yes, na maswali mawili yatakuwa mafupi tu. Nikirejea vizuri kwenye azimio au mapendekezo, pendekezo namba 8 amegusia kitu kama kuhusiana na marekebisho ambayo yamepelekwa bungeni kuhusiana na marekebisho kuhusiana na rasilimali ya sheria ambayo inahusiana na usimamizi wa rasilimali. Labda haya mnaona nini yanaenda kubariki kitu gani? Na ikitegemea hii sheria ilitungwa mwaka 2017 mkiwa bungeni, labda kuna sehemu yoyote kuna madhaifu au hili jambo kufanyika kwa lengo la kubariki sakata hili, labda mnaweza mkatupa picha. Swali langu la pili ambalo ningependa kuuliza hapo, kwa siku za hivi karibuni kumekuwepo na mahusiano ambayo tunaweza kuyaita rafiki au ya karibu baina ya chama cha Chadema pia na Mheshimiwa Rais. Nimemwona Freeman Mbowe na wengine wakiwa wakikutana na rais kwa mara tofauti tofauti. Labda hili jambo angetupa picha fulani, kuna hatua zozote za kibinafsi au za viongozi hawa kutuma ujumbe moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais kuhusu hili jambo hili au kupeleka ushauri wa kimazungumzo baina yao viongozi hawa na Mheshimiwa Rais, na kama hili limefanyika limefika katika hatua zipi?
Nashukuru. Kuna swali lingine? Natumai hamna swali. Dada, karibu.
Naitwa Mercy Malio, natokea Sauti TV.
Yes, Malo.
Mercy Malio. Nilitamani kumuuliza mheshimiwa kuhusiana na maazimio ambayo wameyakusudia kuyafanya, kama pengine endapo kama hayatafanikiwa, ni kitu gani mbadala ambacho mmekikusudia kukifanya ili kuhakikisha mnakwenda kutimiza makusudio yenu?
Na nashukuru Mheshimiwa mwenye, nashukuru waandishi wa habari. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti kujibu hayo maswali ambayo mmeyaibua.
Naomba niweke usuli wa majibu yangu ambayo utajibu maswali mengi ambayo yameulizwa baadaye, lakini naweka usuli. Na hili mlitambue ndugu waandishi wa habari. Kwanza, Wajibu wa kwanza wa chama chochote cha siasa ni kuitafuta dola. Hiyo ndio ultimate target yetu, ultimate objective yetu. Tunataka kuongoza serikali, na kama ni upinzani, tumechoka kuwa wapinzani. Ndio sababu tunakazana kukijenga chama kwa gharama kubwa, kwa maumivu makubwa, na ndio sababu tumebaki kama chama pekee ambacho Watanzania wanakiona kama tegemeo lao. Kwa hiyo wa Mwanzo TV, kwamba kama maandamano ni hatua gani tofauti na maandamano, sisi ultimate goal yetu ni uchaguzi mkuu. Hayo mengine katikati yote, sijui migomo, maandamano yote tisa, lakini tunakwenda kujenga ushawishi kwa Watanzania, na nimetoa ratiba hapa. Hiyo ndio ultimate responsibility yetu, kitu ambacho kwenye siasa za upinzani tunaita ni kazi takatifu. Tunakwenda kujenga uharamu wa wenzetu dhidi ya uhalali wetu. Kwa hiyo mapambano sio maandamano pekee. Na achievement ambayo tunayo leo Chadema ni kazi ya miaka 33 iliyopita. Haikuzuka leo Chadema ikawa hapa iliko. It has taken us 33 years to make Chadema what it is. Kwa hiyo kwenye kazi ya siasa hakuna quick fix, kwamba tunachokiamua leo basi kesho kitakuwa, kisipokuwa tumeshafeli. Hapana. Mtatupima sio kwa maandamano wala mikutano, mtatupima 2025 tutakavyochukua serikali. John wa Jambo TV, nilisema hakuna utafiti, waziri anasema amefanya utafiti. Sasa niseme hivi, maelezo yote anayoyazungumza waziri ndugu yangu John ni kitu ambacho zamani wahenga waliita ni mazungumzo baada ya habari. Mkataba unapaswa ujieleze. Mkataba ambao unatija kwa nchi hii, tungekuwa leo tunaandamana tunaipongeza serikali. Uongo ndugu zangu? Sasa mapovu yote haya hawafanyi kazi, ni kujieleza tu. Yaani watu wote, wazee wote, wastaafu wote hawayaoni yote hayo. Waziri anatuambia kwamba jirani wana wivu. Mambo ya mipasho tena kwenye serikali. Atuambie ni jirani gani ana wivu? Yupi? Kwa serikali inayoshindwa kuendesha bandari. Kama bandari imekuwa inefficient wanavyodai wao, nani anaendesha serikali? Ni Chadema. Kila siku wanabadilisha bodi za bandari. Ukiona bandari ina uharibifu, ina wizi, ina mismanagement, ni testimony, ni ushuhuda kwamba tuna serikali ambayo haina uwezo wa kuongoza mashirika yake. Wanasema nini sijui chutame? Kuna neno la Kiswahili, msemo fulani wa Kiswahili wanasema sema, hebu sema tena. Muungwana akivuliwa nguo chutama, sio akirukaruka anaonekana zaidi. Sasa hao mnatuambia bandari haina efficiency, sijui bandari inaleta hasara, tusipochukua bandari yetu itapotea. Ala. Kumbe hatua rahisi ni kudili na yule aliyeishindishwa bandari, sio kudili na makapi ya bandari. Rais Mbarawa, waziri, kikao cha masaa 9 na waandishi wa habari, anakwenda kudhihirisha kwamba serikali ya CCM haina uwezo, sio wa kusimamia bandari tu, hauna uwezo wa kusimamia shirika lolote la umma katika nchi likafanya kazi kwa efficiency, haiwezi. Na wanakiri kwamba wao bila kubinafsisha wamefika ukomo wa uwezo wao wa akili. They cannot think of an alternative.
Ni kweli bandari inahitaji proper management, professional management. Tunachokidai sio kubinafsisha bandari, ni terms za mkataba. Kwa hiyo hao ni bwana wa serikali anachotuambia ndugu yetu huyu Mbarawa, ambaye ni mojawapo ya watu ambao tunaamini anastahili kabisa kuachia nafasi, ni huyu. Eti anatoka mpaka mkurugenzi wa bandari anasema jamani, sisi tunafanya hasara sana, and he's still in office. Yaani anatoka mkurugenzi wa bandari kutetea kwamba sisi tumeshindwa kuendesha bandari jamani, kwa hiyo acheni tuingie makubaliano, and he's still in office. He should resign. Au mnasemaje ndugu zangu? Anasema eti bandari nyingine, John, swali la pili la ndugu John, eti hizo bandari nyingine hazipo kwenye mkataba. Hiyo tu mkitaka kufanya chochote you will. Yaani anatuletea mchezo wa shall and will, kwamba eti tutawaomba Dubai. Huko ndio kupoteza sovereignty yetu, kwamba mamlaka zetu za nchi tunazisarenda kwa Dubai. Tunataka kutengeneza bandari ya Mwanza, hatuwezi bila kibali kutoka Dubai. This is nonsense. Kumbe ndio jamani, kama saa 8 ndugu yangu na msosi mlipata kidogo. John, hamkupigwa wapunga kidogo mchana huu angalau mkalegalegeza masaa 8 mengi bosi. Hoja yangu ya Utanganyika versus Uzanzibari ni hivi, kauli niliyoitoa kwanza sijutii. Sijutii kabisa kauli niliyoitoa. Hilo la kwanza. Kwa nini sijutii? Mimi sikusema lolote la kiubaguzi. Ila sisi kama chama, kazi yetu tunawasikiliza watu wanasema nini kabla hatujasema sisi. Watu walishaonyesha hofu hiyo. Huo ukweli hutaufunika kwa propaganda. Kwamba na mimi nilionya kabla mkataba hujaridhiwa na bunge, nikamwambia rais, ondoa mkataba utakuletea kashfa. Niliwaambia mkataba huu ukipitishwa na bunge utavuruga muungano. Jamani, sikusema? Sasa mimi hao watu nimetoa free service, free consultancy, kwamba jamani, kwa namna lilivyokaa litaleta mahusiano mabaya kati ya Tanganyika na Zanzibar, na ukweli ndio ambao unajidhihirisha leo. Uongo kweli? Waangalie wamejukwaa wapi, sio wameangukia wapi. Sina cha kujuta na wala sina uadui wowote na ndugu zetu wa Zanzibar. Na mimi nilisema, na sisi kama chama tunasema tunahitaji muungano, lakini muungano unaotengenezwa kwa maridhiano ya pande zote mbili. Wawe na serikali yao ya Zanzibar, sisi tuwe na serikali yetu ya Tanganyika, na tuwe na serikali ya pamoja ya muungano kwa yale mambo ya muungano. Tuondoe na ugomvi huu. Kama Watanganyika hawakuzoea kusema, mimi MBOWE nitasema. Sisi Chadema tutasema ndio sera yetu. Ndio hoja ambayo Watanzania walimwambia Jaji Warioba wakati anakusanya maoni ya katiba. Watanganyika waliokuwa wengi na hata Wazanzibari walisema wanataka mamlaka kamili kwa nchi yao, na sisi tupate mamlaka kamili ya nchi yetu, kila mtu atunze mali zake. Yale ya muungano tuwe tunashirikiana kwa amani, kwa furaha, bila kurumbana. Huu unafiki tunaofanya jamani, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, ndio unaotuleta kwenye migogoro mikubwa. Samahani kidogo, unajua. Haya. Kwa hiyo nimemalizana naye. Msimamo mkali, mko mezani. Ni hivi. Nenda Russia na Ukraine. Hakuna vita imepigwa karibuni kuliko Russia na Ukraine. Hivi ni wangapi miongoni mwenu mnajua kwamba mazungumzo yanaendelea kati ya Russia na Ukraine namna kumaliza vita? Unapiga vita huku huku mnazungumza. Make mazungumzo ni lazima.
Mazungumzo yetu na CCM hayatakaa yazime koleo ukali wa Chadema katika kutetea maslahi ya taifa letu. Hata kama kuna yote aliyekuwa anapiga propaganda, oh Chadema sijui siku hizi mko kwenye ndoa, nasema hata ndoa, nani anakuambia tuna ndoa na CCM? Hatuna ndoa na CCM. CCM hao ni mahasimu wetu, tunawaangalia wakati wote kama mahasimu wetu, hawatuamini na sisi hatuamini, lakini ni ushirika ambao ni lazima ufanyike ili tuitafute hatima nzuri ya nchi. Christopher James wa Radio 1 ambaye mwenyekiti, mnasemaje mikataba kwenye mataifa mengine? Mimi nafikiri tuna matatizo yetu ya ndani ya kututosha. Sio kazi yetu kujaribu kuwasaidia wale kwa mikataba ya nchi nyingine. Na ninawahakikishia, nimeona baadhi ya mikataba ya nchi nyingine, na kuna nchi nyingine ambayo Dubai Ports wameondoka kama Djibouti na nchi nyingine kadhaa. Tatizo sio mkataba na Djibouti na nani na Dubai. Hizo ni aina ya mkataba. Sisi mkataba tumeletewa, hatukubadilisha hata koma, tukaubeba jumla jumla hivyo hivyo. Kwa hiyo tuongea kwetu, mambo ya nchi nyingine watajazana huko wenyewe. Makrina anasema mnakwenda majimbo 264. Mimi nilisema majimbo 264, sio 62, 264, kwa maana nchi nzima. Naamini katika maandamano, nililizungumza pale mwanzoni kabisa nikitoa majibu ya msingi kwamba sisi kazi yetu, haya maandamano yamekubalika, yamefeli, yamepata kibali, hajafanya kibali, kikubwa tunakwenda kuonana na wananchi, tunakwenda kucommunicate one on one. Sisi tunafanya kazi mitandaoni na tunafanya kazi chini kwa wananchi. Kama kuna wanaofanya mitandaoni ni sawa, nao watekeleze wajibu wao, ni haki yao. Lakini sisi kama chama, kama taasisi, tuna wajibu wa kwenda kuwaona wananchi. Nimewaambia ratiba ya mikutano inaenda kufanya zaidi ya 120. Sio mikutano kidogo, ni kazi ngumu ya gharama. Tunakwenda kukutana na wananchi wa hiyo kanda moja, tunakwenda kanda ya pili, tunakwenda kanda nyingine mpaka tumalize nchi nzima hii. Huko ndiko kwenye siasa. Kwa hiyo tusibishane kwenye keyboard. Nani ana uwezo sana wa kurusha kwenye keyboard? Sisi Chadema tunafanya keyboard na tunafanya mtaani. Au mnasemaje washikaji? Viongozi wa Chadema ambao wametoa kauli za kuunga mkono kinachoendelea, mimi sijamsikia. Yupo? Labda tuambie nani? Labda niwe wana Chadema wenzangu, mmemsikia kiongozi yeyote wa Chadema ambaye tumetofautiana na inawezekana vile vile katika mambo ya kibinadamu akatoka mtu akakengeuka. Hiyo hatuikatai, inawezekana, lakini sisi hatumjui, na tukimjua tutamshangaa. Nasema watu wajiuzulu. Katika mamlaka ama taasisi yoyote ikiwemo serikali inayojitambua, mojawapo ya ujasiri unaopima dhana ya uongozi ni kukiri kosa. Na ukishakiri kosa unachukua hatua angalau kuinusuru serikali yako. Sasa hawa mawaziri hawajiuzulu, wakurugenzi wa bandari hawajiuzulu, bunge nalo linakwenda kuwa sehemu ya serikali kutetea serikali badala ya kuisimamia serikali. Hakuna anayewajibika. Ndio sababu nchi hii haiendi mbele. Na nawaambieni bila kuvunja this kitu ambacho tunakiita ni axis of evil. Yaani sijui nikitaje Kiswahili axis of evil. Yaani kuna sijui kuna boriti fulani ambayo iko ndani ya Chama cha Mapinduzi, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, mashirika yetu ya umma, taasisi za umma na za serikali, yani vimefungamana katika uasi. Ndio sababu ukienda Tanzania leo ni mgogoro, ukienda kwenye ujenzi wa reli, ukienda taarifa za CAG ni migogoro, ukienda halmashauri za wilaya ni migogoro, na mpaka wenyewe wanakiri hatuwezi kuendesha mpaka tuwatafute wanaume na wanawake wa nchi nyingine.
Hiyo ni declaration of failure. Sasa kama hawataki kujiuzulu, rais naye anahusika. Sasa wao wajipime wenyewe tibu wake wa kujiendesha katika nchi hii. Chama kinapaswa kuisimamia serikali. Sasa wenzetu, chama ndio rais, serikali ndio rais. Haya, hiyo kesi nani? Anthony Benedict wa Jamii Forums anazungumza kuhusu mabadiliko ya sheria, azimio letu la 8. Nimesema jambo hili limefanywa kwa usiri mkubwa wakati wote, na watu wengi hawaangalii kila nyaraka inayopelekwa bungeni. Imekuja kutoka tena hadharani kwamba ala, baada ya kupitisha mkataba, kwa sababu tumelalamika kuna sheria za nchi zinavunjwa, kumbe walishaandaa huku nyuma kupeleka muswada wa mabadiliko ya sheria, rekebisha zile sheria ziendane na mkataba, kuweza kumkabidhi Dubai bandari zetu kwa ulaini zaidi. Sasa ndugu yangu, hapo mimi nitakujibu nini? Unasema sheria ilipitishwa mwaka 2017. Ni kweli, ilikuwa bungeni. Tulipinga sheria hizi. Kuna mahali zilikuwa zina makosa, kuna mahali zilikuwa ziko sahihi. Lakini hoja ni kwamba ilipitishwa, ni sheria ya nchi. Sasa kama tunataka kurekebisha mambo haya, tunapaswa kujadili kama taifa na kupitisha mapema. Sio kwanza mnapitisha mkataba alafu ndio mnakuja uani mnabadilisha sheria zisiti mkataba. That is wrong. Na kwa kawaida sheria, unapotunga sheria haitakiwi iact retrospectively. Yaani ukitunga sheria leo inatakiwa itarekebishwa mbele. Huwezi kutunga sheria leo ili ukarekebishe sheria ya nyuma. Sasa sijui wanasheria, mimi sio mwanasheria, but the little I know ni kwamba huwezi kutunga sheria ikaanza kutumika huko nyuma wakati sheria ilikuwa haipo. Kwa wakati mkataba huu unaingiwa, hizi sheria zilikuwa zipo, hazijarekebishwa. Ina maana mikataba iliyoingizwa wakati ule ilivunja sheria za nchi, ilivunja katiba ya nchi. That is a point we are raising. Mahusiano, mmetoa ushauri wote kwa rais. Unajua kuna wakati wanasema Waswahili waache wafu wazike wafu wao. Sasa sisi tunatoa ushirikiano gani? Kama ni ushirikiano wangetusikia. Kama ni ushauri wangetusikia tangu siku ya kwanza nazungumza nikiwa Berlin. Wangekuwa na nia njema, wangeuliza mwenyekiti, kuna issue gani? Hebu njoo tupe ushauri. Chadema mko wapi mtupe ushauri? Hawatusikilizi. Na sio kwenye jambo hili peke yake. Mengine nitapakua wiki ijayo, msitaki nimalize utamu siku ya leo. Malia Messi Malio anauliza, yasipofanikiwa makusudio yetu ni nini? Nimesema mafanikio yetu hayatapimwa kwa chochote mwezi huu au mwezi ujao. Tusubiriane 2025 au serikali za mitaa 2024. Ngojeni tuende Kagera, tusizungumze namna ya kuvuka mto wakati bado hatujafika mtoni. Ngoja tufike darajani ndio tujadiliane hapa tunavukaje, si ndio jamani? Pia kufeli kabla hatujaanza. Sisi ndio tunakwenda kumwaga upupu. Ndugu zangu, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Nawatakia kila laheri. Asanteni sana.